Naam, ni siku ya majibu, siku nzuri kabisa tulioandaa maswali mengi kabisa, majibu yake ni siku ya leo ambapo tupo na mzee wa Kilinge ndo amefanikiwa kuingia nyavuni siku ya leo, na tutamuuliza mawili matatu yale ambayo wewe mtazamaji wetu ulikuwa unajiuliza mengi kuhusiana na soka, kuhusiana na mpira, kuhusiana na Da Young Africa. Shabiki nguli, shabiki kindakindaki, nadhani si mgeni machoni mwako. Mzee wa Kilinge, habari za saizi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safi.
Safi kabisa.
Fresh tu yani.
Sawa, leo tumekuvamia mzee wa Kilinge, ni mchana huu tumekuvamia mapema kabisa, lakini tuna maswali mengi sana ambayo tulikuwa tunaulizwa huko mtaani, lakini tukasema majibu yake anayo mzee wa Kilinge. Tuanze na hili, tuanze na kocha Said Ramovic, lakini pia tuanze na kocha pia Gamondi. Haya maswala yakoje? Tunajua mara ya mwisho tunaongea na wewe ulikuwa kocha wako alikuwa ni Gamondi. Sasa hivi mambo yamebadilika. Unaonaje mpira wa Young Africa unaelekea wapi?
Kwanza nikianza na Mjerumani mashine, unaona bwana, gusa achia twende kwao.
Ndio.
Nikianza hii mashine, hii ni mashine. Nikisema kwamba mpira wa Yanga nauona wapi, naona sari kubwa sana. Sasa hivi anayejifanya mvivu wa mazoezi sasa hivi atakuwa level ya mazoezi.
Anajifanya mvivu wa mazoezi?
Mvivu wa mazoezi atatoa, yani kwa sisi kuna lugha fulani inaitwa anaweza akatoka mtu kikuna.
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 Lakini kuna watu wanasema kuwa kule kwao alipotoka South Africa hakuwa na takwimu nzuri. Sasa hivi yuko Da Young Africa, timu ambayo kwenye ligi sasa hivi inasuasua kwa mujibu wa baadhi ya watu wanasema hivyo. Hilo nalionaje kuhusiana na takwimu alizotoka nazo kule South Africa?
Na mimi nataka niulize huyu Gamondi tulimchukua wapi? Nakuuliza wewe ndugu mwandishi, hao wanaouliza huyu Gamondi tulimchukua wapi?
Majibu anayo hayo.
Haonayo eh?
Ndio.
Amake umdaro nimeuona sana na ilikuwa ninapitia na ilikuwa ninasikia.
Ndio.
Huyu Gamondi tumemkuta kijiweni tukakaa tu. Kalala ndani, hana timu hana nini.
Ndio.
Tukaja naye hapa na akatuambia vile vile, akatuambia huyu sio kocha. Umeelewa vizuri? Mafanikio yake, yani kombe aliyobeba kabeba toka miaka hiyo akiwa na Mamelodi miaka hiyo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tukamleta hapa. Moto aliouwasha. Umeelewa vizuri? Tumemchukua huyu Nabi. Umeelewa? Nabi kabondwa bondwa huko mpaka wakamtimua. Wakasema kabisa hapa kapigika nne hapa na Simba. Umeelewa vizuri? Tukamchukua sisi akasema kocha gani? Kaja naye hapa. Sasa hayo ni maneno ambayo ya wachambuzi kunchwala kina Jemedari. Ni wachambuzi ambao hawajielewi, ni wachambuzi ambao vichwa vyao vichwa maji. Wanapewa hela yani sasa kama jitekene mwenyewe wanacheka wenyewe. Kwa sababu leo wanamponda huyu. Akifanya vizuri wanasema huyu balaa. Umeelewa vizuri? Maana yake kocha wowote alikuja hapa Benchika. Benchika ana kasoro gani? Benchika ana kasoro gani? Kaja hapa wa moto Benchika, kachukua kombe, kampiga lari, kachukua kombe yote viwili. Benchika dunia toke imeanza hawajawahi kuona kipara chake zaidi ya mke wake tu ndio alikuwa anaona kipara mke wake. Lakini sasa hivi kipara Benchika kimeonekana Tanzania. Na katimuliwa hapa kama mchwa. Katimuliwa hapa Benchika kama mchwa ambayo hana mama hana baba, kaondoka. Sasa ukizungumza huyu Mjerumani mashine aliyokuja, mimi nakwambia vipi? Yaani asio na mazoezi kamili katika timu pinzani, watalia, watacheua nani damu. Kikuna kitatoka.
Kikuna. Neno jipya ile ambalo umetuletea la kikuna.
Kikuna kitatoka.
Lakini kuna watu wanasema kuwa unajua tukimwangalia Gamondi kweli anaweza huyu Said Ramovic anaweza akavunja ile historia ya Gamondi ambayo alikuwa na, kwa sababu Gamondi ameondoka yuko vizuri, yani sio kama amefanya vibaya sana, ameondoka akiwa yuko vizuri, ana takwimu nzuri, ana historia nzuri.
Ndio. Historia.
Huyu alikuja kweli anaweza akavunja rekodi ya Gamondi.
Huyo anaweza akavunja na anaweza akapita. Yaani huyo anavunja rekodi ya Gamondi na atapita. Kama Gamondi alivunja rekodi ya Nabi, na huyu naye vile vile atavunja rekodi ya nani? Gamondi. Yaani huyu tuliomleta ni kocha mzuri, ni kocha ambao ana mpira wa kisasa, na ukiangalia leseni zao wote sawa. Gamondi na huyu wote sawa leseni zao. Umeelewa vizuri eh? Yaani grade ya mwisho kabisa ile ile. Sawa? Ina maana yake huyu kocha bado hajafundisha mpira kwa muda mrefu au vilabu vikubwa. Lakini vilabu vikubwa ukienda huko nani South Africa wamekoma, wamepigika sana. Kina Mamelodi hao wamepigika mpaka ngumi ilizilika kwa huyu kocha. Umeelewa vizuri? Maana yake anakuja kuongeza kitu. Kwanza ana mpira wa kasi, ana mpira wa nguvu. Sisi tulicheza naye. Sasa kama anasema huyu mbovu, Osberg yeye kampiga 2-1. Sisi Osberg hajatudunda. Hajatudunda?
Kadunda,
Sikatudunda sisi. Sawa, Mamelodi hatujashindwa sisi.
Yes, kandunda Mamelodi mpaka ngumi zikalika. Maana yake huyu kocha ana vitu vingine, usimwangalie hapa tu timu aliyofundisha. Leo wanamponda huyu kocha, mbona wampondi kocha wa Simba aliyoshusha timu daraja kule? Wapi ka kocha msaidizi nani ka kocha mkuu wa Simba? Wapi? Nchi gani? Kawa kocha mkuu. Baada ya kukabidhiwa kocha mkuu kule nani South Africa, kashusha timu daraja. Huyu mbona umsemi? Wanamsema huyu aliyokuja huyu na ambao alikuwa kwenye timu na hajaachwa, yeye ndo kaiacha timu. Umeelewa vizuri? Sasa ukizungumza mikoba ya Gamondi kachukua nani? Kachukua mtu sahihi na wakati sahihi kwa muda sahihi na wanayanga. Gamondi alituingiza katika sehemu mbaya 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 sana. Mimi nasema.
Lakini mara ya mwisho nazungumza na wewe ulizungumza kuwa Gamondi kama akiachwa Gamondi, kwa sababu Gamondi ni bonge, ubingwa utakuwa mtihani.
Ndio. Nisema ubingwa itakuwa mtihani. Hiyo nakili mimi mtoto wa Kiislamu lazima nikubali.
Ubingwa kwa Yanga utakuwa mtihani. Kwa hiyo tuendelee na hili kwamba ubingwa kwa Yanga ni mtihani kuanzia kimataifa mpaka hapa.
Sio mtihani, sio mtihani. Yaani sijasema neno kukosa, nilisema mtihani.
Ndio.
Unajua mtu anaweza kama mwanajeshi.
Tia maji, tia maji maana yake.
Unaweza lazima ukiwa mwanajeshi lazima utapata mitihani kwenye maisha.
Kwa hiyo hilo neno lako tuendelee nalo kwamba kwa sababu Gamondi kaondoka basi ubingwa tia maji tia maji.
Unaona bana? Yaani Gamondi kumbe huyu ndio alikuwa anatuletea kifo ambacho tunaenda kujichinja wakati wote na muda wote Gamondi.
Ndio.
Na alafu angalia waliokasirika wana nani kuondoka kwa Gamondi? Sio si wamekasirika Makolo Simba na wamekasirika Madunduka, watu wa Yanga tumililei, yani tumekubali tu. Tumetulia kimya, umeelewa vizuri. Waliokasirika ni Dunduka. Kakasirika kwa sababu gani? Gamondi mpango aliokauweka pale. Gamondi mimi ninakwambia Gamondi alikuwa anatuuza. Ninaongea hii. Gamondi kachukua rushwa.
Gamondi alikuwa
Gamondi kachukua rushwa. Gamondi na mheshimu, kocha mzuri, katufanyia mazuri, ni kocha bora, ni kocha mkubwa.
ndio.
Umeelewa vizuri? Timu kaididimiza. Timu kashachukua mpunga, anabishana na viongozi, wanamwambia bwana timu wewe iweke kambini. Yeye Gamondi kautambawa, anasema timu hakuna kukaa kambini, hakuna timu Ulaya wanaweka kambini.
Kama ilivyo ndio.
Gamondi huyu huyu wakati mwanzo alikubali timu iweke wapi? Kambini. Na kila siku ikifika jioni anaongea na yule mjomba Mudi.
No.
Anaongea naye na mjomba Mudi kila siku. Watu wameenda wakamwambia we Gamondi ushahidi huu, ushahidi huu na ushahidi mimi ninao wa kuchukua yeye mpunga matilioni ya hela.
Ushahidi na wewe unao pia. Na wewe unao. Maana wewe mzee wa ushahidi wewe.
Matilioni ya hela, na mwenye kubisha hapa data mimi zipo, matilioni ya hela huyu kapewa.
Haujawahi kukosa ushahidi wewe mzee wa Kilinge.
Umeelewa? Hairuhusu timu. Mimi sijawahi kukosa ushahidi toka nizaliwe. Gamondi yani namheshimu huyu kuchinei kumpelekele kae. Yani kweupe, yani bora achinjwe.
Lakini mzee wa Kilinge nakumbuka miezi miwili au mmoja nyuma kulikuwa na nyimbo inasema Yanga hii utaifungaje, baadaye ikawaponza.
Ndio.
Lakini na Miguel Gamondi ni mpenzi sana wa nyimbo ya Mtoto Kauta.
Wanyimbo.
Mwisho wa siku kwa hiyo kautaka mwenyewe.
Mtoto kautaka. Kautaka mwenyewe. Yaani Gamondi kautaka mwenyewe ule mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka. Gamondi kautaka mwenyewe. Kautaka mwenyewe kwa sababu gani?
Ndio.
Uwezi wewe unaongea na Mudi kila siku inapofika mtufanyie mkakati timu waitoe kambini ili wapite kina Aziz Ki wakale shisha wakale nini, uchawi uko aina nyingi baba.
Na ndio maana inawezekana, na ndio maana huyo amekuja amesema sasa hivi ulevi no, sijui kila kitu.
Timu kambini. Na timu kambini. Na huyu aliyokuja ulevi nao na timu kambini. Hakuna superstar kwenda nyumbani hapa. Timu kambini. Gamondi aliongea na madundukano kwamba timu hairuhusu kambini, itoke isilale kambini. Masuperstar ikawa analeta ubaguzi, haelewani na benchi la ufundi, kuna watu wake wataelewana nao, wengine hawataki. Yaani vurugu toka tutelee vurugu, bora tumistuka mapema, upelelezi umefanyika mapema. Lakini hii yote tunawashukuru watu wa hali ya chini kupeleleza hivi vitu tukavijua vizuri. Gamondi tukamanua, tumemsinza na mtoto kautaka yeye mwenyewe Gamondi, kwa sababu mambo yani mimi nakwambia tungeshuka daraja, tungeendelea na Gamondi.
Ndio. Kwa hiyo mlikuwa mnaelekea kushuka daraja.
Tungeendelea, mimi nakwambia tungeendelea kushuka daraja Gamondi, tungeendelea na haki ya Mungu. Mimi nakwambia wanayanga wenzangu, msiwachukie viongozi, msiwachukie viongozi. Maamuzi waliofanya sahihi na wakati sahihi kwa muda sahihi, na Gamondi katubumbulusha kwa muda sahihi, kwa sababu alikuwa anaongea na madundukano. Timu ilikuwa inairuhusu hawa bwana wanapewa mishangazi, kinaziki wana nani wanapewa mishangazi, alafu wanapaka madawa, unaona bana, uchawi uchawi unawakolea, wakiingia uwanjani hakuna kitu. Gamondi kila kiulizwa, sio akasema wewe usilete upumbavu wewe, hebu nenda zako, kama mtoto umeutaka umeutaka wewe, nenda zako.
Tuweke nukta hapo, tuweke nukta hapo.
Tumemchinja Gamondi.
Mzee wa Kilinge anamalizia hivyo kwamba Mtoto Kauta, ile nyimbo pendwa ambayo Miguel Gamondi alikuwa anaipenda sana, leo imemgeukia mwenyewe. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, hii ni Nyavuni TV. Lakini pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment. Asante.